Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Ashhadu an la ilaha illa Allah as-sultanu ad-dayyan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam sayyidu waladi Adnan wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Leo tunaleta darsa nalozungumzia uzazi au ujauzito. Ujauzito. Somo letu tutazungumzia ujauzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwenye Qur'ani kwamba yahabu liman yasha'u inatha, Mwenyezi Mungu hupata akamjalia mtu akazaa watoto wa kike tu. Wayahabu liman yasha'u dhukura, na hupata Mwenyezi Mungu akamjalia mtu kuzaa watoto wa kiume tu. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au hupata akamjalia mtu akamchanganyia watoto wa kike na wa kiume, wa kiume na wa kike. Wayaj'al man yasha'u aqima, na hupata Mwenyezi Mungu akawa amemwandikia mtu ambaye anampenda, yumo ndani ya mapenzi yake, akamfanya kuwa ni mgumba. Sasa tunazungumzia ujauzito. Mtu akienda hospitali akapimwa, ikaonekana hana kikwazo chochote cha kutochukua mimba, na pia mtu huyo akawa hana sihiri au hana jini linalomsumbua, lakini anachelewa kubeba ujauzito, basi Mwenyezi Mungu aombwe kwa kutumia dua hii. Na dua yenyewe ni maneno ya kila siku, ni nyiradi za kila siku kuhusu ujauzito. Mtu abebe mimba, unachukua maji lita 5 au zaidi ya lita 5 kiasi. Lita 5 maji au zaidi ya lita 5. Hayo maji unayasomea Suratul Fatiha. Unayasomea Suratul Fatiha mara 17. Yaani hii tunayoswalia, hii Fatiha tunayoswalia hii. Utayasomea yale maji mara 17. Kwa utaratibu huu, utasoma Suratul Fatiha mara 7, halafu utachukua mwiko au upawa au kijiko kipana kirefu, utayakoroga yale maji kutoka kulia kwenda kushoto. Kama mtu anatufu hivi, unatoka huku unakoroga kwa hivi. Usikoroge hivi au hivi, kwa hivi. Unakoroga na ukiwa unanuia, Mwenyezi Mungu nakuomba, nasomea maji haya yajalie kuwa ni dawa kwa dhumuni kadhaa. Ukishasoma 7 utasoma 10. Yaani umesoma alhamdu mara 7, utakoroga kwa kutia nia. Alafu utasoma 10. Utakoroga pia kwa kutia nia, zitakuwa ni 17. Baada ya hapo utafanya istighfaru. Istighfaru. Istighfar yote ambayo unaijua wewe. Utasoma istighfar mara 1786. Utaleta istighfar mara 1786. Narudia, mara 1786. Na utaratibu wake ni huu. Utafanya kwanza istighfari mara 6. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Utakoroga yale maji. Alafu utasoma istighfari 80. Utakoroga yale maji.
Halafu utasoma istighfari 700. Zikifika 700 utakoroga yale maji. Halafu utasoma istighfari 1000, utakoroga yale maji. Unapokoroga unatia nia. Kwa hiyo itakuwa utasoma mara 6, utatia nia, utakoroga, utatia nia, utasoma 80, itakuwa 86 hiyo, utakoroga utatia nia, utasoma 700, itakuwa 786, utakoroga utatia nia, utasoma 1000, utakoroga utatia nia. Maji haya ayanywe huyo mama, na kipimo cha kunywa ni kikombe tu kile cha chai. Anakunywa asubuhi kikombe kimoja cha chai, anakunywa usiku kikombe kimoja cha chai. Na kila siku anatakiwa huyo mwenye kunywa asome Suratul Fatiha mara 17 na afanye istighfari mara 313. Kuyasomea ile alhamdu mara 17, istighfari mara 1786 inasomewa mara moja tu. Hayo maji atatakiwa kuyanywa kila siku, kikombe asubuhi, kikombe usiku, kikombe asubuhi, kikombe usiku. Lakini huyu mwenye kunywa huyu kila siku atakuwa anasoma Suratul Fatiha mara 17 na analeta istighfar mara 313 kwa kipindi ambacho anakunywa yale maji mpaka yatakapoisha. Sasa inawezekana hiyo dua anafanyiwa mtu ambaye sio Muislamu, yamesomewa yale maji na akapewa kuyatumia mtu ambaye sio Muislamu. Sasa huyu atasoma alhamdu gani na atafanya istighfar gani zile za alhamdu 17, istighfar 313? Anatakiwa kila siku kama ni Mkristo, kila siku awe anatoa sadaka ya kitu. Kama atatoa kila siku andazi, kama atatoa pesa, kama atatoa nguo, kama atatoa hivyo mpaka anapomaliza yale maji kuyanywa. Lakini kama ni Muislamu ambaye yeye akisoma alhamdu inasihi kwake, akifanya istighfar inasihi kwake, basi yeye kila siku atakuwa anasoma alhamdu mara 17 na istighfar mara 313. Kesho tena akianywa anasoma. Kusoma ni wakati wote, anaweza akasoma asubuhi au akasoma usiku, mara moja kwa siku mpaka yale maji yatakapokwisha. Hili ndio somo nimeona nilete kwa wale ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wapate uja uzito. Naishiliza hapa. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.